Majeshi afanya kazi vizuri kabisa. Jioni ya leo, mtu wa Mungu, usikubali. Na mauti ikija juu yako, kuna athari yani kuna dalili. Kuna mtu yuko hapa ana roho ya mauti, lakini anatembea, anakula, analala, anaamka asubuhi, anaenda kazini, lakini ndani yake kuna roho ya mauti inafanya kazi. Ndani yake kuna roho ya mauti inafanya kazi, inategea tu upite vibaya kwenye barabara ya lami ikulambe, inategea tu uende hospitali usikie daktari anakwambia kwa jinsi ambavyo vipimo vinasomekana, ini lako limekwisha kabisa, figo yako imefeli kabisa. Yaani vile jinsi ambavyo ninaona kwenye ultrasound, vile jinsi ambavyo ninaona kwenye x-ray, maisha yako yamefika mwisho. Ukisikia zile habari, hofu inaingia, mashaka yanajaa, ujasiri wa Mungu unatoka, baraka za Mungu zinatoka, ile ahadi ya Mungu unaisahau tena, inayosema ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Utaiangalia tena, maana hofu imejaa ndani yako. Ukitembea na hofu siku mbili tu, unaona unaanza kusikia kizunguzungu, unaona huwezi tena. Ukikubali kulala kitandani, imekula kwako. Mauti inatembea na mtu. Jioni ya leo tutauendea ulimwengu wa roho, tutasema, ewe ulimwengu wa roho, tunakushusha. Ninapangua kila ulimwengu wangu wa roho, ulimwengu wa roho wa ndoa yangu, ulimwengu wa roho wangu wa mahusiano yangu, ulimwengu wa roho wa biashara yangu. Kama kuna mauti jioni ya leo ninaikamata, ninaichanachana, ninaiseta mpaka kuzimu kwa jina la Yesu. 2026, neno ambalo Baba yetu.
Wa ndoa yangu, wa huduma